Naam, mambo vipi? Habari za leo wapenzi watazamaji wa JEZI Namba Football, ni siku nyingine tena, siku ambayo tunamshukuru Mungu tumeamka tukiwa wazima, na kama kuna mtu ameamka hali ya maradhi, basi Mwenyezi Mungu ampe nafuu. Kama kawaida, leo ni siku ambayo tunajua timu ya Azam Football Club ilikuwa iko dimbani ikipambana na timu ya FC Maniema. Kama kawaida, mchezo huu ulikuwa ni wa nusu fainali na timu ya Azam Football Club imefanikiwa kutinga fainali kwa kuichapa magoli 5-4 katika mikwaju ya penalty. Timu ya Azam ilianza vizuri na ni timu ambayo kuwa imeshiriki kutoka nchini Tanzania ikiwemo KMC na Azam Football Club, lakini timu ya Azam imefanikiwa kufika fainali. Inaonekana ina mwelekeo mzuri. Mungu aijalie ifanye vizuri iweze kubeba taji hilo, kwani ni faida kwetu, ni furaha kwetu, pia nchi yetu inapanda kutokana na tunaonekana tutakuwa na uwezo mkubwa wa timu zetu zina ushindani wa kutosha. Naam, timu ya Azam Football Club imetinga fainali kwa kuichapa FC Maniema magoli 5-4 katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo timu ya Azam itacheza fainali dhidi ya KCCA. Mungu ibariki timu yetu hii iweze kupata ushindi, tuweze kubeba taji hilo, kwani ni faraja kwa nchi, ni faraja kwa klabu, pia wapenzi wa Azam, wa jamii yote kwa ujumla Tanzania, tutapata faraja juu ya kombe hilo. Mungu ibariki Azam, Mungu ibariki Tanzania, tuweze kushinda. Wapenzi, angalieni video hii fupi ya mikwaju ya penalty ilivyopigwa na muangalie magoli kwa ujumla. Mtaweza kuona uwezo mkubwa wa penalty hizi za kiufundi kabisa kutoka timu zote mbili, lakini Azam Football Club ndio wameibuka kidedea. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe, msisahau kusubscribe, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama kawaida, nitazidi kuwa pamoja na nyinyi, mimi ndugu yenu Abu BTZ. Asanteni, endeleeni kusubscribe.
Penalty. AS Maniema Union ndio anayefungua mikwaju wa penalty hapa. 1, 2, 3. Pia Salah. Maridadi sana amepiga penalty nyingi mno. Razak amekutana na joto la jiwe. Sasa Tibo la Lineker na Yakubu Muhammad wanabebwa na Yakubu katika penalty ya kwanza, anashusha pumzi yake 1, 2, 3. Yakubu! Penalty ile mawinguni kakosa. 1-0. Piga juu. Acha tuone hii. Likwela anamhesabia Razak, Likwela yele maya. Razak anajilaumu lakini ndani ya kimia. Penalty ya pili wanapata hapa.
Goalkeeper Razak Abalora kuzuia mpira, lakini ulikuwa na kasi.
Mabingwa watetezi defending le champion Azam FC. Idi Kipagwile anamwangalia Tibo la Lineker. Idi! Penalty mwana ukome. Alienda upande ule ule Tibo la Lineker, lakini angewezaje kucheza? Ni mbali sana. Acha tushuhudie penalty ile. Anaiweka kule, cheza Razak. Oh! Mpira umeingia ndani ya kimia. Piga uzuri tu mlinzi ule ya kwelikweli. Bruce Kangwa anakwenda kupiga penalty ile. Captain wa Azam FC atafanya nini? Kangwa ndani. Penalty nzuri sana piga Bruce Kangwa. 3-2. Masumbuko, mwamuzi asema piga. Masumbuko pia. Mpira mbinguni.
Kosa kwa kweli, Razak alidive. Angalia, nilikwambia mpigaji mzuri sana. 3-3.
Safi kabisa.
3-3. Lusajo ni jina la Kinyakyusa, kwa Kiswahili ni baraka. Kwenda kupiga Razak Abalora ndani ya langa, namtishia mithili ya Simba, sio kuchora. Itakwaje? Gombe ndani. Razak anataka kulia kilio cha mtu mzima kwamba nimeiona vipi, lakini hasira zimemjaa. Penalty ya tano wanakwenda kupiga Azam 4-3. 3, kila mtu amekosa moja. Kama ikitokea Azam wamepata, ngoma inaendelea, wakikosa shughuli na kuimeisha. Mwani hiyo anakwenda kupiga Razak mwenyewe, ashawahi kujitosa namna hii. Razak Abalora ameibeba Azam, tukiona Razak 1 2 3, Razak Abalora maridadi sana. Watu wanampigia makofi, maanake kama vile walikuwa moyo unataka kukimbia, moyo unataka kutokea puani, moyo unadunda ting ting. Maridadi sana, amempoteza. Atapiga Mapumba au atapiga kitu safi. Mapumba Marcel, mlinzi yule wa kushoto wa AS Maniema Union. Razak anamtishia, ambia wewe tulia. Mapumba Marcel, mpira umekwenda mawinguni, mpira utabaki juu. Mpira utabaki juu. Azam ana nafasi ya kuamua. Marcel amepiga Mapumba hapa, mpira ule utabaki. Sasa ni nafasi ya mwisho kwa Azam, msalaba wa Azam mgongoni, Chamazi nzima Dar es Salaam wanamtazama yeye, Kigali hapa wanamwangalia yeye.
Huyu
Goalkeeper Tibola Lineka anaomba Mungu, Amo anaomba Mungu, Lineka anaomba Mungu. Nani Mwenyezi Mungu atampa?